Ni wiki sasa imepita tokea tumepotelewa na ndugu yetu huyu. Kuna maneno niliyaongea kwenye klipu ambayo nilikuwa nimemzungumzia ndugu yangu huyu. Ndugu yangu huyu ni alikuwa anadili na klipu za kwenye mitandao za kukemea masuala ya utekaji. Sasa siku ya tarehe 21 Oktoba ndo ndipo ambapo tulipewa taarifa alichukuliwa na watu wasiojulikana majira ya jioni maeneo ya hapa Dodoma, Mkonze, panaitwa Maua. Tulizunguka tarehe 22 kwenye vituo vya pale Dodoma bila kupata mafanikio ya taarifa zake. Sasa mimi narudi kusema kwa sababu kule kwenye klipu ile ya kwanza ambayo nilitoa kama taarifa juu ya yeye, narudia tena kama kuongea kwamba jeshi la polisi, ikiwa kama watu watakuwa wanapotea wanapotea potea, afu na nyinyi mkamu nakosa taarifa, kwa maana nyingine basi jeshi si msaada sasa, kwa sababu taarifa za watu kutekwa, kupotea zimekuwa ni nyingi ndani ya nchi yetu. Sasa hii ni ishara mbaya inayoonyesha kwamba kumbe hatuna jeshi lililo imara. Sasa lakini pia mbili yake, katika siku za utawala wa Rais Samia ndo siku ambazo watu wamepotea wengi. Na wako waliokuwa na jinadi vijana nasema watu kiwapoteza polisi msiwatafute, wanaompinga na kumbeza rais. Yaani rais sasa amekuwa ni Mungu, kwa sababu Mungu peke yake, hata Mungu tu hubezwa na watu. Watu wanasema Mungu yuko wapi? Mungu hawezi kufanya chochote. Wengine wanamtukana, wanasema Mungu ni mpuuzi. Sasa ikiwa Mungu mwenyewe anabezwa, lakini leo rais kawekwa kwenye kifungu cha kuonekana yeye ni Mungu, asibezwe, Sasa unakuta watu wanasema watu kiwapoteza polisi msiwatafute. Alafu sisi tunapokuwa tunasikia taarifa kuna watu wametekwa, kuna watu wamepotea, unadhani tuwashumu kina nani? Sasa mimi ninachokuja kurudi hapa, ikiwa kama utawala huu wa Rais Samia tena kama utapita kuwepo kwenye madaraka na watu kwa kadi hivi ambavyo wamepotea potea katika siku za utawala wake, mimi nahisi hali zitaendelea kuwa mbaya hivi hivi. Sasa mimi narudi hapa, ikiwa kama ndugu yangu huyu yupo kwenye kituo chochote, bado tena tunaomba taarifa zake kama zinaweza zikatolewa kwenye mitandao na jeshi la polisi kwamba huyu kijana tunaye, basi nafikiri itakuwa ni vyema. Lakini kama itakuwa kapotea kwa namna ambayo wanapotea wengine hawarudi, wakina Deus Soka na Mdude Nyagali, jeshi hamna uwezo wa kutuaminisha kwamba nyinyi mna uwezo wa kutuhakikishia usalama wananchi, na mnajiita sisi tunalinda usalama wananchi, sina mali zao. Hapana, hamna uwezo wa kutuhakikishia katika hilo. Na kwa sababu hiyo bado tunasema Tanzania tuko basi salama. Kwa nchi zingine zilizoendelea kuna haja ma RPC, ma IGP kuwajibika juu ya watu kupotea kwa nchi zingine zilizoendelea. Ila sasa kwa huku kwetu sisi tukija hata kwenye ofisi zenu kuulizia habari za ndugu zetu, tumekuwa kama ni watu ambao lazima tuwe wapole, wanyonge, wapumbavu, moko. Nchi zingine taarifa zinazotolewa kwamba ndugu yetu amepotea, hata alipokuwepo Magufuli nilikuwa naona huduma zinakuwepo zile za kuchangamkiwa, lakini sasa hivi unaenda unakuwa ni kama falafala fulani tu hivi. Yani mimi sijapenda sana huduma zinazofanyika sasa.
Yaani ni kuonyesha kama jambo hilo sio halina uzito wowote, kwamba kupotea mbona wanapotea tu wengi. Hapana. Roho ya mwanadamu ni bora kuliko chochote. Mwanadamu ni bora kuliko chochote. Hata kama utasema nichague mitano si tena, mnichague, lakini hakuna maendeleo pasipo mwanadamu kwanza kuwa salama. Kuwa salama. Sio wanajibuka tu vinasema tukiwapoteza polisi msiwatafute. Sasa hivi ni mzazi gani ambaye wewe unakuwa unafurahia watoto wako kupotezwa kwa sababu ya uchu wa wewe kuitwa mama, kuitwa wewe ndio kiongozi? Alafu wanaokuwa na jinadi hao tukiwapoteza polisi msiwatafute. Kwa nini kama mama uliye na uchungu kabisa usitamke kwamba hapana, mimi sijaagiza kupoteza watu hata kama wananibeza? Na ni rais gani aliyewahi kupita kwenye nchi ambaye alipendwa na kila mtu? Nani? Nimesema tu Mungu mwenyewe, Mungu tu mwenyewe mbingu na nchi anabezwa na watu wasema Mungu yuko wapi? Uwe rais, uwe mbunge. Mfike hatua wanadamu mjue mnaishi na wanadamu, hamuishi na malaika. Yesu mwenyewe alibezwa, Mtume Muhammad mwenyewe alibezwa. We nani hata usibezwe? Alafu anasimama watu wako, watu ukiwapoteza polisi msiwatafute. Piga makofi kwa CCM. Kwa kumbe mnaopoteza watu ni nyie kabisa, naambieni. Anyway, nafahamu. Kwa hiyo tunako tunaongea wakati mwingine nasema sasa na wewe, mimi kiujumla, hata kama kuna namna yoyote mnaona sikwenda mazingira yoyote ya kujitambulisha kwamba niko kwa nani, nilifanya hivyo kwa sababu nikiwa ninaelewa. Mimi nilichagua fungu ambalo kuna wakati nitaanza kuishi tu porini, kwa sababu mimi siamini ubinadamu na hali zinazoendelea nchini hivi, halafu watu tu tunapiga makofi. Hiyo ndo nilikuwa siamini. Ila narudi kusema kuna haja ya mabadiliko. Kuna haja ya mabadiliko kabisa. Acha leo niishie hapa.